Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo mkubwa ambao tuliweza kushuhudia tarehe 10 ya mwezi wa 3 mwaka 2021 ni mchezo ambao ulikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa jijini Dar es Salaam wakicheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prisons. Na mchezo huo tunaona mambo mengi yaliweza kuibuka katika mchezo huo baada ya mwamuzi wa katikati kupuliza kipinga chake cha mwisho. Na moja ya vitu ambavyo tuliweza kuvishuhudia katika mchezo huo, tulishuhudia Simba Sports Club waliweza kushinda goli na goli liliweza kukataliwa na mwamuzi akiamuru kwamba goli hilo aloshinda Chris Kope Mugalu lilikuwa ni la offside, lakini halikuwa la offside. Lakini katika dakika 95 tulimshuhudia mchezaji Luis Jose Miquissone kwa upande wake aliweza kushinda goli na goli lilikuwa ni clear offside, lakini kwa upande mwingine mwamuzi aliweza kuamuru goli hilo ni goli. Lakini kwa upande mwingine sasa unavyoambiwa tukio ambalo liliweza kujitokeza na siku ya leo watu wengi wameweza kukemea kitendo hiko, ni mashabiki wa Simba Sports Club waliweza kumpiga machupa ya maji mchezaji wa Tanzania Prisons aliyepewa kadi nyekundu baada ya kumchezea rafu mbaya Mzamiru Yassin, ambapo mchezaji huyu tunaona wakati akielekea katika vyumba vya kubadilishia nguo basi lazima alipita katikati ya mashabiki wa Simba, na mashabiki wa Simba waliweza kumtupia machupa ya maji, na kitendo hiki si cha kiungwana kwa sababu ukiangalia mpira ni mchezo wa makosa, na ndio maana aliweza kuadhibiwa na mwamuzi akiwa katikati ya uwanja. Sasa imekuwaje tena mashabiki wakaanza kumpiga na chupa wakati anaenda uwanjani, anaenda katika vyumba vya kubadilishia nguo? Nakwambiwa moja ya wasemaji wa klabu ya soka ya Yanga Hassan Bumbuli kwa upande wake ameweza kuongelea tukio hilo. Kwa upande wa Hassan Bumbuli ameweza kuposti kipande cha video kikionyesha mchezaji huyu akipigwa na machupa ya maji. Kisa kwa upande wake akaandika hivi: tumefikia huku ndugu zangu kuwapiga wachezaji wa timu pinzani, hii haina afya kwa maendeleo ya soka la nchi yetu. Hayo ni maneno ya msemaji afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli. Lakini haikuishia hapo, tukamshuhudia moja ya wachambuzi wa soka nchini Tanzania na wakala wa Metacha Mnata, huyu si mwingine ni Jemedari Saidi. Kwa upande wake naye ameweza kuposti kipande cha video kikionyesha mashabiki wa Simba wakimpiga Jumanne Elfadhili na machupa ya maji, kisha akaandika maneno yanayosema hivi: uhuni huu haukubaliki. Kiungo wa Tanzania Prisons Jumanne Elfadhili baada ya kuonyesha kadi nyekundu kwa mchezo mbaya alifanyiwa uhuni na mashabiki wa Simba Sports Club kwa kurushiwa chupa za maji wakati anaenda vyumbani. Hii haikubaliki na ni uhuni ambao wasimamizi wa ligi walishaweka kanuni za kuhukumu ambazo si shaka zitafanyika kazi kupitia kamati inayosimamia ligi kuu. Tuachane na haya mambo, yamepitwa na wakati, yanazipa hasara klabu tunazozipenda. Hayo ni maneno ya Jemedari Saidi kwa upande wake akijaribu kuongelea kitendo cha mashabiki wa Simba Sports Club kumpiga na machupa ya mawe, kumpiga na machupa ya maji Elfadhili. Dondosha maoni yako wewe kwa upande wako, unaongelea vipi kitendo hiko? Ni kwa sababu ni kitendo si cha kiungwana. Ukiangalia mchezaji ni mtu ambaye anacheza na ni tempa labda ilimpelekea kufanya tukio lile, lakini kwa upande mwingine mashabiki wa Simba wameweza kumpiga na machupa ya mawe mchezaji huyu. Kwa upande mwingine kitendo hiki hakikubaliki kabisa. Dondosha maoni yako wewe, unaongelea vipi kitendo hicho? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.